Kumekuwa na mabadiliko katika afisi ya serikali ya William Samoei Ruto. Baadhi ya mabadiliko hayo ni kwamba afisi ya naibu rais ina majukumu mapya. Majukumu hayo ni kama haya ambayo tunakuwekea hapa, ni kwamba majukumu hayo ndo haya. Afisi ya naibu wa rais ina jukumu jipya kuongoza mabadiliko katika sekta ya kahawa, ni jukumu ambalo limepewa afisi hiyo ya naibu wa rais. Vile vile kuna majukumu mengine, uratibu wa kaunti 47, jukumu ambalo alikuwa nalo, uratibu tume huru na zile idara ambazo ziko ndani ya serikali. Vile vile atakuwa akiongoza mikutano na kamati ya wizara, kamati zote za wizara atakuwa akiziongoza. Vile vile atafanikisha miradi ya wafadhili. Naibu rais vile vile atakuwa naibu katika majukumu yake ya rais. Kuna mabadiliko mengine ambayo yamefanywa katika afisi ya waziri mwandamizi. Majukumu hayo ndio hayo: kufanikisha utoaji wa huduma serikalini, zile GDS. Kumbuka afisi hii ilikuwa na yule bwana ambaye alikuwa ndani katika ofisi ya rais wakati wa muhula ambao Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anaongoza. Majukumu mengine ambayo ako nayo ni kwamba atakuwa akiratibu na kusimamia wizara zote, atafanikisha mipango ya serikali, vile vile atahakikisha ajenda za serikali zinaafikiwa kule bungeni, kuwa yeye ndiye atakuwa akishikilia wadhifa ule wa serikali ndani ya bunge na kuhakikisha kwamba ajenda yote ya serikali inafikiwa. Kuongoza kamati za makatibu wa wizara ni baadhi tu ya mabadiliko ambayo yamefanywa hii leo, tunaita Executive 1 ya mwaka 2023. Vile vile kuna baadhi ya majukumu mengine ambayo yamepewa zile wizara mbili au afisi mbili yake naibu wa rais. Amepewa, watakuwa na makatibu wakuu wawili kila mmoja. Ni baadhi tu ya mabadiliko ambayo yamefanywa na Rais William Samoei Ruto katika Executive Order number 1 ya mwaka 2023. Tuingie mengine.